Kusimamisha uzinduzi wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu na badala yake kuendelea na maonesho tu. Tujiunge na mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma.
Akitangaza uamuzi huo kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, kaimu katibu mkuu wa wizara hiyo ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe ameweka wazi kuwa wanachokikwepa ni mkusanyiko mkubwa wa watu.
Tungependa maonyesho haya yaendelee, lakini yaendelee yakiwa hayana mkusanyiko mkubwa sana. Kwa maana hiyo, nitoe sasa tangazo kwamba tunawashukuru wageni wetu mliokuja, tunawakaribisha mzunguke kwenye mabanda, muendelee kuangalia maonyesho.
Kwa upande wao wabunifu mbalimbali wakiwa kwenye mabanda yao wakaonesha bunifu mbalimbali walizonazo. Bashiru Habis kutoka Shinyanga aliyeunda pikipiki yenye kutumia lita 1 kwa kilomita 50 huku ikifanya kazi mbalimbali kama kukata nyasi, kusaga matunda na kuzalisha umeme, alisema.
Hii pikipiki inafua umeme. Umeme huu unaozalishwa na kampuni ya TANESCO pia na mimi na uzalisha kupitia hii pikipiki yangu. Nikishatembea kilomita hata tano tatu, nishatengeneza umeme wa kutosha. Inaweza ikaingia sehemu inafanya huduma, inatoa umeme.
Wabunifu wengine ni kampuni ya mawasiliano ya Vodacom kuanza kutumia roboti kutoa huduma zake na Injinia Erasto Chiswanu anayetengeneza viti vya walemavu waliopooza vinavyotumia betri kujiendesha.
Lengo kubwa la kumleta Pepper ambaye ndo robot huyu ni kwa ajili ya kutusaidia madukani mwetu. Atakuwa frontline, wale wahudumu wa mbele wa madukani. Ukifika una shida yoyote unakutana na Pepper, anajibu yale maswali ya msingi ambayo yangejibiwa na mtu mwingine.
Viti vya walemavu ambao wamepooza kwa kawaida ni nadra sana kuweza kuvipata, lakini kama nikiweza kupata fund naweza nikavitengeneza viti kama hivi vingi. Hata kama mtu hawezi kulipia kwa mara moja, anaweza kawa na renti, anasema kwamba kwa mwaka mimi naweza nikatoa labda 500,000.
Kutoka hapa Dodoma ni